Safi mtazamaji, taarifa za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni habari mbaya, kwani mtazamaji, mto Nyando umeweza kuvunja kingo zake huku ukiendelea kusababisha maafa makubwa kutokana na mafuriko yanayozidi kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya siku baada ya siku. Kwani mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke, hivi sasa imeweza kuthibitisha zaidi ya watu 1500 wameweza kuachwa bila makazi kamili baada ya mto huo River Nyando kuvunja kingo zake na kufagilia nyumba zao ambazo walizokuwa wakiishi hapo awali. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, siku ya jana Mheshimiwa Rais William Ruto baada ya ziara yake katika jiji kuu la Nairobi aliweza kuahidi kwamba serikali Kenya Kwanza itaweza kuwalinda Wakenya dhidi ya mvua kubwa inayozidi kunyesha katika taifa hili la Kenya na kusababisha mafuriko, ila hilo halijaweza kutokea kama ilivyoweza kutarajiwa baada ya leo hii zaidi ya Wakenya 1500 kuachwa bila makazi kutokana na mafuriko yaliyoweza kutokea usiku wa leo.